Kwa hiyo ni wajibu wetu Waislamu tukumbushane kuendelea kufanya mema na kuendelea kukatazana mabaya. Huu ni wajibu wa kila Muislamu, na tumeambiwa fadhakir fa inna dhikra tanfaul mu'minin, tukumbushe, hakika ya ukumbusho utawafaa waumini. Na ndio maana kila wakati wa sala kuna adhana. Inajulikana kwamba ikifika saa 7 dhuhuri, ikifika saa 10 la asiri, ikifika saa 12:30 magharibi, na nyakati nyingine. Lakini imewekwa adhana ili kutukumbusha na ina maana yake. Kwa hiyo ni waombe watukufu wa Islam tuchukue nafasi hii kukumbushana sana. Ndugu yako, tuanze kwenye familia zetu, majumbani kwetu, tuanze jirani zetu, tuanze ndugu zetu, lakini na jamii yetu. Jamii ambayo ina itakidi kufanya mambo mema, kwa kweli tutapunguza sana yale mambo ambayo hayastahiki na mambo ambayo hayaendani na mila na desturi zetu Waislamu, lakini hayaendani na maelekezo ya kitabu kitukufu na maelekezo ya Mwenyezi Mungu, lakini na maelekezo ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amani hii ambayo tunaizungumzia ni wajibu wa kila mmoja kuitunza na kuitekeleza, kwa sababu huwezi sema kwamba amani inatekelezwa na serikali au amani inaletwa na vyombo vya ulinzi peke yake. Amani inaletwa na kila mtu, na kila mmoja anayo nafasi ya kutunza amani ndani ya nchi yetu, anayo nafasi ya kuhakikisha kwamba sote tunaishi vizuri kwa kuheshimiana, kwa upendo na kwa ustaarabu mkubwa sana.
Walitukabbiru llaha ala ma hadakum, mumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mumkabbir, ionekane kimaneno na baada ya hapo ionekane kivitendo, kwani vitendo hivyo ndiyo tarjama as-sahiha, ndiyo tafsiri iliyokuwa sahihi ya ile imani wa taqwa ambayo umeichuma na kuihangaikia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndugu wa Kiislamu, Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia wala'allakum tashkurun, ili mpate kumshukuru.